Power.
Bunge power.
Power.
Kikao 045 power.
Power.
Mimi sasa leo hata mnaona niko ndani ya gwanda ya tutamjazia, eh? Yaani tu tamu mbili apige zake mbili, eh? Na unajua mimi reason niko kwa tutamjazia ama two term ya President William Ruto, na nikisema two term simaanishi ati niko two term kwa hao wanasiasa wengine. Mimi niko two term kwa president peke yake, na reason ni hii, eh? Huyu tu si unaona huyu president alipromise bottom up, yaani kupandisha wamama kutoka chini kwenda wapi? Kwenda juu.
Wewe mama umepandishwa.
Watu wa bodaboda wapande kutoka chini kwenda juu, si ndio?
Nipe pesa bado. Bado.
Sasa ni sawa.
Nani alikuambia amenipandisha?
Haya, nataka kusema vile amepandisha, alafu ndio useme vile hajakupandisha.
Sawa.
Sasa mimi nataka kusema hivi, huyu jamaa anajenga masoko Kenya mzima, ultra modern markets.
Amepandisha nini? Sema, iko juu.
Tukianza na ile ya Gikomba. Gikomba market imepatiwa 2 billion Kenyan shillings. Gikomba imekuwa ikichomeka, Gikomba imekuwa ikichomeka,
Mimi nasikia nataka kuongea maneno mingi.
Red.
inachomeka, watu wanakuja wanatake advantage, wanacheza siasa nayo, lakini president ameamua kuijenga upya Gikomba market.
Mimi nataka kuongea maneno mingi. Sasa niongee hivyo
Sasa ukienda Gikomba ni soko imejengwa, iko na coolers mahali wamama wanaweza weka mboga zao, iko na inataka kuwa na ICT hubs na maji ndani na stima.
bado.
Hiyo ni ya kwanza. Haya, tukuje saa hii president, ukienda huko Bungoma kuna Naitiri Market anajenga.
Jeshi
President anajenga Naitiri Market kidogo tu.
leo wawili.
Ukienda pale nini inaitwaje? Kuna Vihiga County kuna Luanda Market president anajenga huko. Hapa Kisii kwetu kuna Nyakoe Market inaendelea and 22 other markets president anajenga. Nikiongea hivyo na hizo soko zinajengwa across the country. Murang'a County kuna Shumbu Market inaendelea kujengwa, eh? Na sasa hiyo ndio bottom up.
Itaisha.
Ukiweka soko, wamama wanakuja wauze bidhaa zao pale, eh? Ndio walipe ushuru kwa serikali, na hiyo ndio president alikuwa anamaanisha bottom up, bottom up. So sasa mimi ndio maana niko two term ama tutamjazia, eh?
Uongo hiyo. Hakuna kitu, hakuna kitu kama tutam.
Hiyo hakuna kujazia brand.
Haya ni sawa.
Sasa okay, ndio tumesikia kuna maneno ya kujaza.
No, mi namjazia,
Hiyo ni yako.
Sawa, kuna maneno ya kujaza na hiyo
sisi tutamjazia, eh?
Utampado.
tutaandika.
Na si ati kujaza ati
Already wameshasema ni kama wamesha lose.
Ajui hii time si ya
Ajui.
na kujaza
Raila.
Ni kama mmesha lose sasa.
na kujaza, unajua nini?
Hii time si ya Raila, si ya Raila.
Lakini kama mmesha lose.
Na kujaza ni sawa. Na kujaza haimaanishi ati tunaenda kuiba kura. Tunapiga zijae kwa kikapu pomoni.
Huwezi ibia mwizi.
Ah, ah.
Eh?
Wacha kudanganya,
Huwezi ibia mwizi.
Kumbe mnajua mwezi iba.
wacha kudanganya bunge la wananchi.
Huwezi ibia mwizi.
Atatoa wapi?
Hawezi kudanganya bunge
Haya.
Mwizi na mwizi hawezi ibia.
la wananchi.
Sawa.
Atatoa wapi?
Another thing, eh? President William Ruto anajenga stadiums across the country.
Gani?
Tuliona haya
Nani?
Hiyo ni
Gusii Stadium inabomolewa, inajengwa.
Hapa
Imeshabomolewa na hakuna budget ya hii kiwanja. Hiyo ni kitu iko. Hakuna budget pale.
Utaongea time yako utaongea.
Hapa hapana, acha kudanganya bunge la wananchi.
Enda pale chini.
Si sawa, you will wait your time.
Order.
Your time will come.
Sasa hii pesa umetoa wapi? Umepewa pesa?
No, saa zenu zitafika.
Order.
Saa zenu zitafika.
Na singine tuambie ukweli.
Ande. Wewe wacha tuambie, ambia bunge la wananchi ukweli.
Ni sawa. Hazijapewa pesa. Na wageni mkinipea pesa,
Hii uwanja haiwezi
Wewe
sitakataa. Hiyo pesa ndio
tengenezwa.
umesema ni two term.
kila mtu anataka.
Wewe ndio umesema
So
Wewe umesema ni two term, tuambie zile vitu zenye
nikipewa,
Basi
two term imefanya.
kiwanja
kama umepewa
si ndio hizo nasema?
Eh.
Si ndio hizo nasema?
Zile za uongo uongo, endelea kuongea.
mpaka kama mimi mama
Wacha uongo.
Kwani soko wewe unatoka constituency gani?
Mimi natoka Nyaribari Chache hapa.
Oh, wewe ni Albert Church.
Yes.
Wewe ni constituency yako ni gani?
Hii yangu ni hapa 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 hapa.
Na hii kiwanja hii mnaona hapa.
Wewe ni Kitutu North. Ngoja.
Kiwanja yenye imebomolewa aliharibu kabisa na hii kiwanja
Mtu wa Kitutu Chache South ni nani hapa?
Ah, hii sauti hapa.
uliza kila mtu. Mimi ni
haitatengenezwa.
Ni sauti.
Nyaribari.
Wewe constituency yako?
Bonchari.
Bonchari. Nyinyi hata
Na mimi nawaambia ukweli.
Na wewe?
huyu ni Nyaribari na mimi.
Usidanganye kiwanja yetu
Na wewe?
Bonchari constituency.
itatengenezwa saa hizi.
Nyaribari.
Na tunaelekea kura 2027.
Kidogo bro. Sasa nawaambia hivi. Kitutu Chache South kuna soko inajengwa pale Nyakoe.
Yeah.
Nyakoe Market. And hiyo ni ya Kisii.
Ongea haraka.
Ijaisha.
Enda Road Kopany. Kuna soko inajengwa pale Opa hapo kuna soko inajengwa mami.
Wacha tuone hii mwaka mnataka
Across the country. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
So nawaambia hivi, nyinyi watu wa one term, nyinyi pia mtapata hii microphone.
Sisi ni watu one term.
mafuta, mafuta mmepandisha
Mtatupea agenda yenu. So
Ajenda yetu.
tenda yetu mmepandisha mafuta.
mimi nasema hivi mami, eh?
Mafuta kwanza yenda chini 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 chini
Mimi nasema 10 bila break. Yaani
Ah ah.
ndio tuone.
mbwekze, ngumi ni
Kuna
Hapana.
mbili.
breki,
Hapana.
Huyu Ruto hakuna mwenye atampea break.
kuna breki ya
Huyu ni mbaya.
Pea line up imetoka, line up tunatoa.
Na sasa haya niwaulize,
Sisi ni wabaya.
tulize.
tuko na Matiang'i Kisii.
Kumbe
Yes.
Sisi hapa kwetu
Tuko na
umepewa huko.
Kisii kidogo tu
Matiang'i.
Leo
Wacha kuongea Matiang'i.
tuko na Matiang'i.
umepewa ama umegeuka?
Tuko na President Honorable.
Mimi nakwanga tu hata 2022 nilichagua Ruto.
Sema Honorable Matiang'i.
Sasa Tuko na Fred Okengo Matiang'i kwetu Kisii.
Eh, eh,
God the president.
Si ndio?
eh.
Lakini huyu Matiang'i amechukua chama ya wenyewe kwa nini?
Hakuna wenyewe. Nani alikwambia ni wenyewe?
Ugani kama gani?
Wewe.
Nani alikwambia?
Jubilee ni chama ya Uhuru Kenyatta, ni ya Wakikuyu.
Uhuru Kenyatta ni nani?
Hapana,
Ameomba.
Eh?
wewe
Nani?
Bunge power.
kanya
Power, yeye
Mtu wa one time, shika microphone uongee.
kang'ang'ana ng'ang'ana.
Order, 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 order.
Oda, oda, oda.
Haya, kidogo kidogo. Order kidogo.
Eh,
Kidogo order.
eh.
Huyu ako kazi, wacha aende, akienda.
Kwani mimi si kazi niko
Wacha kwanza order.
Wacha dakika mbili mbili.
naenda kazi, hata mimi naenda kazi. Hey, hey.
Mwekea hapa.
Wewe mshikie, shika.
Sawa sawa.
Sikilia mimi wewe, weka hiyo
Weka hii kitu.
Kuwekea madhe.
kitu tu. Aya, sorry, pole. Weka vizuri.
Sawa.
Watu watoto wanaleta mchanganyiko.
Watu wa tutam lakini sawa.
Mimi ni one time,
Sawa.
Sisi hatuna vita,
Bunge power.
mimi ni
mwende pole pole.
Sema.
one time.
Bunge power.
Bunge power,
Power.
Power.
Weka.
bunge power.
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 Mimi nilikuwa naongelea Naomi. Naomi huyu anaitwa Rachel Otundo. Tunataka kumpea Nyaribari Chache kura. Sote sote wamama tuko wengi. Ona huyu mama muone kama Naomi, umpee kura juu tunataka wamama hata hao waingie bunge, ndio pale Gekomu hata nitengenezee sewage inaua watoto wenye wako kwa shule.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Saa hii ukienda huko SDA sewage ni kama maji ina flow huko SDA drainage
Hapo kwa SDA.
Yeah.
inaenda inakaa kama maji ikienda hivyo mtoni tunakunywa sisi. Sasa tunataka ati seme tu term na watu wanakufa. Mimi naenda one term, Matiang'i ni wangu, Matiang'i ndio president.
Yes. One, yes, one. Yes.
Mambo ya Ruto, mbunge ni Rachel Otundo.
Yes.
Bunge ni Rachel Otundo.
Gavana.
Rachel Otundo Nyaribari Chache, wewe ndio Naomi, umegombania kiti kiti kila mahali mahali.
Ni Nyaribari Chache.
Sasa tunakuona sisi tukuchague wewe Rachel Otundo. Rachel Otundo ndiye atakuja kuwa mbunge wa Kisii hapa, si mtu anatuletea mchere, anatuletea ngano, anatupea Wanyaribari Chache,
Ni mbunge wa wapi? Nyaribari Chache.
Nyaribari Chache.
Oh.
alafu watu wakikuja matanga
Atatoa chanda.
Atatoa chanda.
Ndio hiyo.
matanga anawasera pesa.
Ule wa mchere.
Sisi hatutaki pesa yako, tunataka Rachel Otundo hata asipotupea pesa leo.
Wewe ukipewa 5,000 utachukua hivyo leo. Na zaidi
Hapana, sitaki, sitaki.
Atachukua uwekwa mfuko.
Hiyo ni ya miaka 5, nitakula kwanza, kwa vile amekaa miaka 5 bunge.
Ni pesa zako utakula.
Pesa zangu zenye naliusia mama mboga ndio tutoke tukienda hivyo.
Utakula mama. Kupigia tu Rachel Otundo.
Rachel Otundo ni Naomi juu amegombania kiti kila wakati. Hata nyinyi si mnaonanga amegombania kila wakati.
Yeah, Rachel Otundo ni mama mchapakazi.
Yeye ni one term. Yeye ni one term.
Ni one term.
One term.
utamuonyesha wanda.
Huyu ni Saidi Chanda.
Tutampea
Zaidi wanda.
Ni one time.
Saidi Chanda aende kabisa kwa vile hajafanya vitu chochote.
One time. Hakuna Kenya amefanya.
Sasa ile kitu ameenda ameleta tractors ati anaanza kulima, alafu anapasua nini hiyo mtaro.
Ndio hiyo.
Sasa nini sewage iko kama ina flow kwenda mtoni, tunakufa hapo Gekomu, kuna mahali tena wanakufa,
Aya, ya makosa.
Yeah, makosa.
si sisi peke yetu.
Makosa.
Makosa, makosa.
Hiyo
Hivyo kipindupindu itaua watoto yetu shule,
ndio unafaa uangalie.
Yeah.
shule ya Gekomu wanakufa wote. Ukienda pale sewage inapita hivi, hapa ndio hapana, iko kitchen, kitchen ya watoto.
Ndio hiyo.
Sewage ndio hii inanuka kunuka kwenda kwa kitchen. Sasa hapo unafanya nini?
Ndio hiyo.
Hujatufurahisha, lakini bunge power, bunge power.
Hiyo hapana. Power. Power.
Mwingine aendelee hapa.
Asante sana.
Wacha madamu.
Madam ongea.
Ladies first.
Ladies first.
Aya, bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Okay, mimi hapa nawakilisha jeshi la Simba. Jeshi la Simba.
Simba.
So Simba ni two term.
Huyu ni Simba, Simba, Simba,
So Simba Arati. Hey, our current governor.
Simba Neta.
Simba, Simba, Simba Nekebea.
Yes. Nimekuja kuwakilisha Simba governor wetu kwa sababu yeye ni two term governor.
Yes.
Mimi tangu devolution ikuje Kenya, this is the first time nimefeel ya kwamba devolution inafanya kazi.
Yeah.
Gavana wetu amefanya mambo mazuri, amefanya mambo mengi, ameleta mambo ambayo yanafaidi watu wengi, ameguza mpaka mtu wa chini, mengine ambayo hatukuwa tunayajua.
Yenye tu kujua haki
Lakini tumejua ya saa hii.
Gavana wetu amekanyaga pipe, ametuletea maziwa kwa watoto wa ECD, amekanyaga pipe, ametuletea masoko.
Simba Arati ni tuta.
Mimi mwenyewe natoka pale Bonchari constituency. Pale Bonchari constituency tulikuwa na soko ambayo ilikuwa imeleta shida sana, soko la Suneka ambayo imekuwa ikikuliwa pesa kwa muda mrefu for the last 10 years. Lakini Simba alipochukua ushukani, nimeona hiyo soko ikijengwa sasa hivi iko karibu kuisha, na watu wetu wataingia pale, wamama wetu waache kunyeshewa. So hiyo ndio maana nasema amekumbuka mama mboga, ndio maana nasema Simba two
Mama mboga.
Tunanyeshewa,
term.
Tuta.
lakini hatunanyeshewa. Ai, ai.
Bunge power, bunge power, bunge power.
Power. Power. Power.
Tukienda pale Tongaren kuna industrial park ambayo amejenga pale. Tukirudi hapa ATC amejenga sehemu ambayo inaenda kurecycle hizi mauchafu ambazo zinaenda kupatikana katika hii Kisii county yetu na hii town yetu.
Ero. Hiyo. Dustbin. Dustbin ataleta.
So sasa huu mji wa Kisii hautakuwa mchafu. Hata mkiangalia usafi unaonekana.
Nataka mniletee moja pale.
Tukiangalia pale chini Nyambera, tulipokuwa tukiteremka pale, Bunge
Mama, utaongoja uchoke. Utaongoja uchoke.
Nitangoja nichoke.
power, bunge power.
Power. Power.
Tulipokuwa tukiteremka, mimi huwa nilikuwa nateremka hivi natumia hiyo sehemu nikienda Suneka. Tulikuwa tunapata kuna sehemu pale chini ilikuwa chafu sana. Unapata wale wanyama wale birds wakubwa wakubwa, ndege wanakula kula huko minyama huko.
Pale Denmark.
So that place was very dirty, but as we speak now, ukipita pale the place has changed.
Yes, imechange.
Hiyo inaitwa Governors Park.
Yeah, Governors Park.
Governors Park.
Penye tutaenda Power.
Bunge power. Hapo ndio mtaenda mkiss.
Tutulie. Tutulie na wasichana.
Hapo ndio tutaenda tutulie.
Na wasichana.
At least he has tried to bring change.
Zero.
He has what
Naona wamama.
Na wa
Naona wamama.
ameenda amerecycle, ameenda ametumia kile ambacho hakikuwa kinawezekana kimewezekana.
Tutangoja kweli.
So he has done wonders, he has done miracles. Tukiangalia pale chini, hapa chini Nyambera, gavana anaendelea kujenga soko pale.
Wamama pia
Kuna soko inaendelea kujengwa hapa chini.
yatima wanasumbuka.
Alituletea president wetu ambaye ni two term. Ndio maana mimi niko kwa two term brigade.
Tuta.
Niko hapo ndani kwa mpigo.
Ndani ndani.
Niko ndani kwa mpigo kuanzia kwa
Thank you very much.
Kabisa.
governor mpaka kwa president.
Thank you very much.
Sawa sawa.
Bunge power! Bunge power!
Power.
Simba ria!
Ria.
Simba two terms! Simba two terms!
Ah, hapana, hapana. Ya.
Asante sana Mr. Speaker. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi nimeshangaa sana.
Yes.
Nimeshangaa sana. Kuna jamaa ametoka kwa hii floor anasema eti Ruto two term.
Yawa.
Nimeshangaa sana. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Ya.
Nimekubali leo kumbe watu wako na macho mbalimbali, wengine wanaona na wengine hata Biblia inasema mko na macho lakini hamuoni.
Yawa. Lakini hawaoni.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Imagine, imagine. Ukiangalia mwenye alipea kura Ruto ni mlima.
Nani ajui?
Yaani kama sio mlima, Ruto angeona State House. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Hata Rift Valley wanasema ni one term.
Yes.
Central wanasema ni one term.
Yes.
Nyanza Wajaluo wanasema ni one term.
Wajaluo ni two term, bro.
Hapana, one Kamano.
Wajaluo ni one term bwana. Luo Nyanza one term.
Kamano, one term.
Enda Northeastern one term. Enda Coast one term.
One term.
Enda Western one term.
One term.
Hata kama ni kwa uchawi, hata kama ni kwa uchawi,
Ni one term. Ni one term.
Kwa maombi bro.
ataibia wapi aingie State House? Bunge power.
Power.
Wakati Ruto hajaingia kwa uongozi, alikuwa kila siku akosi kwa kanisa paka anasoma Biblia, paka anasoma Biblia. Nowadays, hebu niambie vile vifungo Ruto alikuwa anasoma vilienda wapi? Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Anyway, nimeona katika newspaper za leo ya kwamba Mkenya ameumia,
Sana.
Mkenya amechoka, punda wa Kenya amechoka.
Hakuna pesa.
Kenya for the first time wamesoma bajeti ya 4 point, point what? Point 3
Trillion.
8 trillion.
point 8 trillion katika tangu Kenya izaliwe
Trillion.
Baya.
hatujawahi na kitu kama hiyo. Saa hii saa hii, hebu niambie, hakuna siku, hakuna rais amewahi ongeza 40 shillings kwa mafuta siku moja.
Mbaya. Baya. Hakuna, hakuna.
Tulizoea mafuta inaongeza shilingi 2, shilingi 3, shilingi 5, watu wanalia, lakini 44 shillings. Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Ndugu yangu, Kenya, Wakenya sisi sio Wakisii. Wakenya ndio walipiga kelele wakasema, Matiang'i wachana kazi ya Amerika, kuja Kenya na ufix Kenya.
Saidie.
Bunge power.
Power.
Na Matiang'i angeitwa kama kazi yake ikuwa imeonekana. Bunge power.
Power.
Matiang'i tuliona kazi yake kwanza. Mbona Wakenya wamkumbuke? Ni kwa sababu alifanya kazi na yeye ni mtu wa kazi, by the way, kwa wabunge wenzangu. Bunge power.
Power.
Matiang'i sio mwanasiasa.
Bulldozer, bulldozer.
Matiang'i sio mwanasiasa. Ana maneno nitatenga, nitatenga, ila hakuna.
Ni bulldozer. Hakuna kutenga.
Anasema nyoosha Mr. Fix. So ni mtu wa kufix, fix, fix. Bunge power.
Atanyorosa Kenya. Power.
Bunge power.
Power.
Matiang'i alipewa education wakati imesimia, imekufa, akaifufua. Bunge power.
Power.
Akapewa ICT wakati ilikuwa imesimia, akaifufua. Kenya power.
Power.
Akapewa security wakati ilikuwa imesimia, akaifufua. Kenya power.
Power.
Na Kenya saa hii imekufa. Mwenye ataikomboa, mwenye ataifufua, Yesu wa Kenya ni Matiang'i. Bunge power.
Kego.
Bunge power.
Power.
So ukisimama hapa waanze kutuambia eti Ruto two term, hata mimi nashangaa.
Utamjazia bro.
Hapana, si
Hata mimi natashangaa.
two term.
Alikunywa uji ya wapi?
Jaza.
Nani Mkenya mugani anaweza simama asubuhi aende kupigia kura Ruto kura?
Mimi
Hakuna.
Mnaposema juu ya masoko, Bunge power.
Power.
Ameongea juu ya masoko. Soko wao ndio wanachoma tena wanakuja kujifanya wanachenga.
Nyakoe haijachomwa.
Hiyo ndio hiyo wanachoma.
Yaani wao ndio wanachoma usiku tena wakuja mchana wakuja kujifanya tu wanajengea. Bunge power.
Hapana. Power.
Bwana, sisi wajinga walikufa kitambo.
Saa hii ni wakati wa watu wa werevu.
Wapumbavu walikufa kitambo na wakaisha. Kenya hatuna wajinga.
Hakuna wajinga.
Wakijinga wako Tanzania, wajinga wako Uganda, wajinga wako Somalia.
Wako Uganda, wako Somalia, wako Ethiopia.
Ndugu yangu,
Wameisha.
ndugu yangu, Kenya, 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 Kenya.
Kenya mbaya, mbaya.
One time. Thank you very much.
Aya, Bunge power.
Power, power.
Bunge power. Mimi ndio Evanzo mwenyewe. Mr. Fix It. Nilikuwa nataka kuambia ndugu yangu hapa ameongea vizuri. Mpaka hata mimi mwenyewe nimefurahia. Eti ndugu yangu mwenye ako hapa kando yangu anasema yeye ni two term.
Ni two term.
Nashindwa. Hii tuliimbanga tukapaka tukagambo tukajua huyu jamaa atachukua. Lakini after yeye kumpea hiyo two term amegeuza hii nchi imerudi imekuwa vitu zingine tofauti. Hata tu expect kama ni yeye alikuanga.
Imekuwa industrial area kila mahali.
Mpaka hata tumeshangaa.
Kila mahali.
Sisi President William Ruto, sisi tulikutambua na mimi nilikupigia kura, lakini nilikuja nikakugundua na nikakutambua wewe ni nani kwa hii nchi. Kwa hivyo siwezi rudia, I can't repeat the same mistake again.
Yes,
I can't. Juu nimekujua.
we can.
Rais William Ruto huko ulituambia utafanya nini bottom up? Ulisema bottom up.
Si ni kutoka chini kwenda juu.
Kutoka chini.
Bottom up.
Kwenda juu.
Chini ni nini inapatikana huko?
Saa hizi imekuwa alafu
Chini ni mchanga. Block.
Kutoka chini kwenda juu.
imekuwa
Block.
Chini watu wenye wako chini.
Eh, maskini.
Wanaenda juu.
Sasa
Na wangapi wameenda juu?
Na wangapi wameenda juu?
si hawa mama hawa
Mama ndo boga hawa.
Wangapi wameenda juu?
Kutoka chini kwenda juu.
mama wenye wako pavement hapo wanauza mahindi.
Si wanakula vizuri. Wale wamekufa.
Amewatoa huko chini.
Si soko Nyakoe ndio inajengwa hapa.
Si wako sawa. Si kutoka chini inajengwa.
Wacha sisi tuko wewe
Ukiangalia hapa stage zinajengwa.
Soko inajengwa
Mandevu.
Stage zinajengwa.
hapa chini.
Mandevu, wacha tuseme ukweli. Ukipita hapa kwa hii street unaona wamama wametandika huko.
Stage inajengwa. Stage inajengwa. Stage inajengwa.
Hawa wamama wametoka kwa
Hebu acha ulize swali tumujibu.
Uliza.
hizo pavement. Juu
Zinajengwa.
Watatolewa.
alisema watatolewa
Ngoja.
Na zingine
lini?
Inaendelea kujengwa.
zinawekwa.
Wapi?
Lini na miaka yake imeisha.
Gavana amesema
Lini?
Nyakoe Nyambega hapa chini.
tunatoka kutoka chini kwenda juu.
Tunaelekea election, ni lini
Miaka imeisha.
Gavana
Ni lini
itajengwa?
Simba Arati amesema kutoka chini kwenda juu bado inajengwa hiyo.
atakuja kutoa? Bunge power.
Power.
Lazima tunyonye power.
Kitu yenye Ruto
Power.
Lazima tunyonye.
amefanya peke yake kwa hii nchi yetu ni ku make hii nchi ikuwe na goonism.
Kura lazima tunyonye kwanza. Ndio tupige plan B.
Peke yake ndiye ameunda imekuwa strong goonism. Na ndio nauliza Rais William Ruto, hii goonism itatusaidia nini? Hii goonism inaletwa na umaskini. Hii goonism ni ukosefu wa kazi. Vijana wetu hawana kazi.
Ndio hiyo.
Umaskini iko. Sasa hii si hiyo ndio inafanya inachangia ugunism.
Yawa.
Umaskini imekuwa tangu enzi za Kenyatta.
Eh? Wacha angerekebisha.
Sio sahihi.
Kwani Kibaki alikuwa si uhuni ilikuwa goonism ilikuwa?
Sio sahihi.
Ni
Eh.
Hata
Tulikuwa tunajua
msee.
Biblia, hata
goonism ni nini?
Watu waliuliwa wengi Chanyakoe.
Biblia, hata Biblia, hata Biblia.
Mimi nataka kuambia Rais William Ruto, usipomalizana na hii mambo ya goonism, usipomalizana na hii issue ya goonism, Kenya itachomeka.
Kuna Saitani na Mungu. Watu wote ni wa Mungu. Kuna watu wa Saitani na kuna watu wa Mungu, na watu wote ni wa Mungu. Kwani hakuna tofauti iko hapo?
Tunakuomba issue ya goonism malizana nayo. Uende, uwezi enda Haiti uende kusolve goonism, ukuje Kenya uunde sasa goonism
Kabisa.
Hiyo niko sawa.
nyingine. Unaenda huko Haiti unamalizana na goonism, Kenya unaanza kuunda sasa goonism nyingine.
Hiyo naye hapana, tumekataa.
Sisi tunakuomba Rais William Ruto. Sisi kazi ya tulikutuma State House goonism.
Fix it.
Uliona huko church huko.
Yaani mchana peupe watu huko kanisa wanakimbishwa.
Tumewamulika, tumewaona.
Na president yako watu wanakimbisha watu, yaani watu hata watoto wameanza, hata wao wamekuwa magunizimu, wanachoma watoto wengine. Kwa hivyo ndio nataka kuomba tu Rais William Ruto. Sisi hapa Kenya tuliamua kusema tuko na candidate mwingine mwenye atasaidia nchi na ni Fred Okengo Matiang'i, na huyo ndio tunaongoja the six.
Okengo Matiang'i, na hakuna mtu atakutoa huko, na tumeamua, Wakenya wameamua.
Huyo ndio peke yake tunaongoja, na naomba Wakisii wenye wako hapa Kisii, msianze kukuwa na midomo miwili hapa Kisii.
Yes,
Sisi tuko na candidate na huyo ni Fred Okengo Matiang'i.
na ni mmoja Okengo Matiang'i, na yeye ndio spokesman wa Kisii.
Huyo akiwa hapa Kisii anajua kwake kura zake zote zinaenda six piece, six piece, MCA, MCA, Women Rep, National Assembly, Senate mpaka president inatoka kutoka hapa Kisii.
Hivyo hivyo, ta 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 stop. Yote.
Kwa hivyo Wakisii mjipange 2027 vile wao Rift Valley wamejipanga. Asante sana.
Okay, mimi ni Fred Gekara, Gen Z, noma hapa Kisii. Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Mimi naenda kuongelea kitu kimoja. Kuna kitu ina trend, kuna kitu kina trend hapa. Kuna ID zimenunuliwa kutoka nje, kutoka Burundi, kutoka Congo, kutoka Ethiopia, zote zimenunuliwa. Ndio nauliza, kama we ni mwanaume, president wetu wa Kenya, ni kwa nini unanunua ID kama we unajiamini na watu Kenya nzima wanakupenda eh? Mimi naongea kwa hiyo kitu, jambo si mzuri. Hiyo jambo kuongelea unanunua ID Kenya si mzuri kabisa, kwa sababu tunawajua na tunaona. Mimi naomba opposition leaders wakuje wakae chini, na hiyo kitu imetrend kwa magazeti, kuna ID zimenunuliwa na nasikia ni 150,000. Wengi wamekuja kutoka Somalia.
Opposition wanajua hiyo kitu.
Unaangalia wanajua, ndio naomba Fred Okengo Matiang'i penye huko hiyo kitu wanajua.
Opposition wanajua hiyo kitu.
Fred Okengo Matiang'i, the president of the Republic of Kenya 2020, 2027.
Yes.
Mimi nakuomba hiyo jambo angalieni mkiwa nao wengine, kwa sababu ukiona hizo vitambulisho zimekuja hapa nchini Kenya zinaonyesha kuwa already kura umeshashindwa, umeshashindwa. Hiyo ndio kitu naangalia, wana opposition wakuje waangalie na watuambie, na hivyo ndio tunaelekea mwelekeo. Bunge power, bunge power.
Power. Power.
Kitu kingine naongelea hivi, tulitembea jana na juzi huko Western, tulienda interior ndani na wana Western Waluhya wote, najua wale wako na wengi sana kama tribe kama nane, wamesema mtu wenye wanatambua ni Fred Okengo Matiang'i, na hakuna mtu anapagua hapo.
Kengo
Leo hivi tukiongea leo waliungana na Linda Wananchi ya kina Sifuna, ya kina Babu Owino, ya kina Orengo, wote waliungana na wote wamekaa, na ukiangalia vijana yetu ya kina Kibagendi the Simba, mtoto wa Maumau na mtoto wa Mkisii mwenye haogopi, Bwana Kibagendi, simama imara, matoka yote yenye umekula, ugali wa wimbi na hakuna mtu anakustua.
Orengo. Amekula managu. Amekula managu na ndizi.
Tunaomba Kibagendi, wenye Linda Wananchi watakuja Kisii 26 wiki ijayo. Tunaomba watu wengi wakuja hapa Kisii kutoka Nyamira, tukuje tuwashangilie. Na mimi naomba hivi, Kibagendi, kuna kitu hapa Kisii kinaendelea, kama hii kitu inaitwa Gunism. Bunge power.
Power.
Hii Gunism tumekataa kabisa. Hiyo ndio kitu tumekataa, Bwana Simba Arati. Mimi nakuomba angalia saizi wa Kisii, jumla wa Kisii wote katika hapa Kisii wamesema hawataki Gunism, na kuna wengine hapa wanasambaza mdomo ati wewe ndio kuna Gunism, na hiyo inaonyesha kuwa wanaenda kukuharibia kura kwa governor 2027. Toka nje kuja hapa kwa roundabout tuseme hapana, hii mambo ya Gunism mimi msiniekelee, mimi nawapenda. Lakini tumesikia kuwa Gunism wewe ndio uko nayo. Bwana Arati, wewe ni governor mwenye ulichaguliwa katika ward mzima, toka nje, kutoka nje, kemea hiyo jambo, ni ili wamama watoto wasikuogope. Na hii kitu nasikia yenye mnapagua katika ward kwamba Kuna maendeleo yenye inafanyika kwa kilengo, kwa mrengo wako wanafaidika kwa sababu wako mrengo wako. Wale hawayuko mrengo, wako mrengo ngine wanabaguliwa kufanya nini? Ku maendeleo katika ward zingine ma MCA wengine hawapati maendeleo kwa sababu wako mrengo wa Fred Okengo Matiang'i. Mimi naomba hivi, tulikuchagua sisi wa jumla ya Wakisii katika Kisii County, aidha alikuwa mrengo ngine, lakini tukakuchagua na ukashinda. Tumikia Wakisii wote, kila ward waweze kupata maendeleo.
Kweli.
Na ndio naomba mheshimiwa gavana, kwa sababu si wote wanakupenda na si wote wanakuchukia gavana, na si wote wanakupenda, lakini ulishinda.
Tumikia Wakisii wote.
Kwa wakati wa gavana walikuwa watu kama 4.
Atumikie watu wote, bunge ya wananchi, watu wote, hii ni bunge ya wananchi.
Atugumie watu wote katika Kisii County. Ukishawatumikia, hata kama hawakukupigia kura, wewe tumikia, wewe ni kiongozi ya watu wote.
Longa simuchaguliwa, wewe ni kiongozi ya watu wote. Hata kama ukuchaguliwa, wewe ni kiongozi ya watu wote.
Wacha kulimit bwana gavana, wacha kulimit.
Sio niongee bwana.
Kuja, mimi nakuomba gavana wetu kutoka nje, kemea ugunism na watu wamesema, na venye nimesikia mimi ati wewe ni one term. Yes, kama ni one term ni sawa. Wacha ifike wakati wa kura ukue one term utoke, mwingine aingie. Hii kiti si ya kiti kimoja, na using'ang'ane bure kwa kuja wewe unang'ang'ana.
Na hii kitu inafuata pande ile ama inafuata inafuata pande ile inafuata ama ni
Hata sasa wameleta gunism ndio wakupigie uingie two term, ama ukitolewa one term. Wewe ni mtu uko na do. Hii kiti si ya mama yako, hii kiti si ya mtu mwingine. Hii kiti ni ya kila mtu.
Umekasirika sana ndugu.
Sijakasirika kwa sababu ya nini? Yeye ni
Bwana
right, anatafuta right yake, anatafuta
governor yenye tunampenda.
umeambia gavana kiti ya mama yake.
right ya wananchi, right, anatafuta
Hii kiti si ya mama yake,
Ah, ni kweli.
right, anatafuta
ni ukweli, si ya mtu, kwa
Ya mama yake.
right, anatafuta right, sio Kisii, right ya wananchi, anatafuta right.
sababu hii kiti ni ya kila mtu. Gavana ukishinda, tumikia watu wote. Kama umeshindwa ni sawa, mwingine aingie.
Hiyo ni right anatafuta.
Ndio tunakuomba Gavana Arati, kuja tokea nje, kemea hii kitu na wananchi wanakupenda, na ukiingia ukipenda wananchi wanakupenda, lakini toka nje hii kitu ya ugunism utangaze ishe, watu washikwe.
Tunampenda kwa dhati.
Bunge power.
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 Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kitu ya kwanza mlitanguliza maombi ama maombi ya mkuanzia bunge ya wananchi?
Tuliomba.
Kitu ya kwanza mkaa mkijua hapa bunge ya wananchi Kenya mzima, East Africa na hii dunia mzima, Mungu ndio kila kitu.
Tuliomba wakati tulianza.
Hatuna mwingine isipokuwa Mungu. God is power. Hakuna mwingine isipokuwa yeye. Kitu ya kwanza naongelea kuhusu bunge power.
Power.
Kuhusu President William Ruto. William Ruto alikuja akasema tunatoka kutoka chini tukienda juu. Na hiyo point sijaona penye alikuwa anamaanisha. Sasa amekuja ameenda kwa wasee wa mtaa, amewaambia wanakula elfu ngapi?
Tatu.
Elfu ngapi?
Tatu.
Elfu ngapi?
Tatu.
Amesahau shule zinachomwa.
Yes.
Bunge power.
Power.
Ruto alisema nini? Wasee wa mtaa wapewa pesa ngapi? Elfu ngapi?
Tatu.
Hii budget ilisomwa. Hata hii kitu sijaiona katika dunia hii, by the way, kuhusu president. Hata wasee wa mtaa wapewe 3,000 na wananchi sahihi, watoto wazazi wako shule wanaumia kwa maroho zao.
Yes.
Wazazi kama sahii mkiangalia, kuna watoto wanarudi shule sahii, kuna watoto wamepewa half term wanarudi nyumbani, na hiyo kitu inauma wazazi. Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Mkiangalia saa hiyo bunge ya wasee ama tuleti hiyo 3,000 mbono isiende kwa saa ili mtu ukienda ukonfirmia kulipia hiyo saa erudi 200, erudi 200.
Yes. Yero.
Kama ni mwananchi, kama ni mwananchi apata nini kuweza kulipa nini hiyo matibabu ya saa, eh?
Yawa. Yes. Yeah. Yes.
Bunge power!
Power.
Bunge power!
Power.
Hiki kitu niuma sana kama mzazi.
Yawa.
Ah, bunge power!
Yawa. Power.
Hiki kitu inaniuma.
Yawa.
Hii saa mbona walitoa ile ilikuwa NHIF wakaleta saa ile ilikuwa 300. Uko na mtoto, uko na bibi yako, mtoto hajafika miaka 18 bado akaanda ya msasi. Bunge power!
Power.
Hii 3,000 ya msee mtuleti ya nini anaongezewa?
Ero.
Na ile saa watu wanaumia hospitali.
Ero.
Simba Arati, wewe ni gavana ya Kisii County,
Gavana.
Na ulichaguliwa na kura ya wananchi wa Kisii. Kura yote yona na ukuamini. Wewe mbona ukuchi?
Ye kuja.
Utuongeleshe.
Kuja.
Ah, mimi mandevu.
Kuja.
Mbona ukuja tuongeleze Simba Arati?
Kuja.
Utuambie ni Kisii County. Kama gavana wetu tunakupenda sana. Na wewe ni mtu wetu kama kiongozi yetu. Na unafanya kazi vizuri. Lakini ukuja tuambie Simba Arati kama gavana. Hii mambo iko hivi na hivi. Hii saa ukamua tutakamua, sikatai. Wewe ni mtu wa serikali na wewe ni mtu umechagua na serikali na wananchi. Saa hiyo umeamua kufanya kazi na serikali na Ruto, lakini uongee na wananchi wako nyumba kwa nyumba, one by one. Bunge power! Gavana, tunakupenda, kuja tuongeleshe, Tunaumia.
Toka nje. Tunaumia sana.
Gavana, tunakupenda sana, kuja.
Unataka kuambia ni Mandevu gavana?
Gavana, ambia Ruto hivi, pelekea watu wa saa kama ni mwananchi anaumia, magari ya mafuta ndio hiyo imepanda juu, ukasema unateremusha, bunge power, bunge power. Akasema hii mwezi mafuta itarudi chini, shilingi ngapi? 10. Imerudi, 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 bunge power.
Ametosha. Kerosene.
Gavana, ambia Ruto mafuta bado itateremuka. Hii pesa ya wasaa hatutaki, mzee wa mtaa, hatutaki. Bunge power! Bunge power! Machimba ilitosha wakati Raila alikuwa hai na iliwekwa. Ngoja turidhike na hiyo katiba tunatumia saa hii. Bunge power! Tuendelee kutumia hiyo katiba. Saa hii tuko na mtoto kama amechaguliwa na Gen Z wote Kenya mzima. Bunge power! Amechaguliwa na Gen Z Kenya mzima.
Mzima.
Anaitwa Fred Okengo Matiang'i.
Wa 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 wa.
Ukienda Meru, ukienda Meru, yeye anasikika.
Ndio. Ndio.
Ukienda Kenya mzima anasikika.
Ndio.
Ukienda West ongoja tarehe 26, tarehe 26 this month, Okengo Matiang'i ako wapi?
Ndio. State House.
Linda mwananchi hapa Kisii atakuwa hapa, Wanakuta 26 this month.
Wanakuja 26. Tumeshaamua.
Kenya tunasema ni hii, Simba Arati tunakupenda, lakini angalia wananchi wote, naupenda wananchi wote, tuko hapa kuja kwetu tuongeleze, kuja tuongeleze watu wote, nenda wewe tuongeleze bwana, hakuna njia ingine.
Akuje kwetu. Acha akuje kwetu. Kuja kwetu. Ingia kwa
Haya, boys mgeni. Ndio mgeni wetu.
Ah, bunge power. Gen Z ameingia mtaani.
Bunge power. Unajua Bete, nimehuzunika sana. Unajua kama sisi ma-Gen Z, sisi ni wanafunzi. Unaona hapa Kisii tumeteseka sana. Saa hii hadi ukipewa 1,000, 1,000 saa hii ni kama ni 100 by the way. Saa hii ni kama 10,000 peke yake ni kama ni unaona kama ni ndio 50.
50.
Sasa hii kitu najiuliza aje? We president wetu. Saa hii sio kama nasema wewe ni president ama ni mwenye unataka kutoka. Eh? Saa hii sisi kitu tunataka kwanza, huyu jamaa amenifanya hadi nimekasirika sana.
Kwa nini bro?
Hapa Kisii hatutaki kuona kitu inaitwanga yellow.
Ah, hiyo wacha yellow ni yake.
Hapa kitu tunataka okay.
Ngoja,
Saa hii kitu tunataka hivi.
Demokrasia.
Hapana, hapana.
Hakuna right ya kuvaa.
Wacha ongee, wacha ongee.
Huyo rais Bete, sijui ni mnamuita rais nani? Mimi shamjua Bete. Mimi naitwanga Uhuru. Saa hii mimi najua Uhuru. Kama ametengeneza pesa hata nimuone kwa pesa hapo nani kama yeye anaitwa Uhuru. Mimi shamjuanga kama ni Ruto hata aunde pesa yake mimi shamjua hata saa hii. Mimi tunajuanga sasa hivi ni Uhuru Muigai Kenyatta.
Yawa.
Angalia kitu sasa inaniuma sana. Sisi ni comrades. Mzazi mwenye ako huko home anatuma 5,000. Okay, sasa hivi nyumba imepanda hapa town. Rent nalipa pesa ngapi? Nalipa 3,000. Nimebaki na ngapi? Na 2,000. Gasi imeisha. Gasi imeisha. Eh?
Utakaa aje?
Ninafaa kufiri wakati ama nikufanya nini? Eh? Sasa hiki tunataka kuongea bei kitu imetumiza kabisa. Ni hii bei mambo mafuta imepanda sana. Eh? Okay, mimi natokanga ndio mbali sana kufika hadi hapa shule, hapa tu town. Kitu inaniuma sana ni mambo ya fare.
Fare.
Mulisemanga ati mtashi okay, niliongoja hii budget kama mafuta itasonga. Na naona ni kama hawa okay, kuna watu wa matatu saa zingine naweza wakosoa kidogo. Hao watu wa PSV. Nilikuwa naongoja kama maandamano, mteka maandamano. Hamjaiweka maandamano hadi saa hii. Tunaumia, eh? Kama mko na shares na hiyo kampuni yenu, sijui unaitwanga aje, sasa mtu hadi saa hii. Huyo president wenu. Mimi kitu naomba sasa hivi mafuta ishuke kwanza. Mafuta ishuke. Alafu tukiingia hapa kaunti 045. Pete tunapenda huyu gavana Simba Arati. Lakini Ukianza kufanya comparison, tulikuwa na gavana wa kwanza alikuwa anaitwa James Ongwae. Kutoka hapo kichwa cha North. Nataka muone maendeleo nani alifanyanga Ongwae na Simba Arati ni gani? Sasa hii Simba Arati maendeleo yako nayo, mimi najua by the way. Maendeleo yako nayo ni gani? Hata sio maguni. Maendeleo ni kufukuza watu kwa kazi. Kama hapa kaunti watu wametolewa, hii ndio maendeleo yako nayo. Sijajua maendeleo ingine. Saa hii watu wanateseka hapa hivi. Ukiangalia hapa market, imagine jamaa anauza mastika. Sticker sijui sticker anafaa kupata faida per day 40 bob. Unapata sticker ndio inapita hapo, unaambia mkupa na hapo utalipa ngapi? 40 bob. Eh? Sasa hivi kitu tunataka hivi, wewe Simba Arati, tunakupenda sana lakini ambia rais hivi. Hiyo mambo ya mafuta, mafuta ishuke. Sisi tumeteseka hapa nje hivi. Alafu kitu ingine watu wanasemanga ati maguni. Hiyo maguni Simba Arati hana maguni. Hata tuliwaambia ukweli. Hiyo nayo unamharibia China. Mbona anasema ati Simba Arati hana maguni? Simba Arati ameita mkutano wake.
Aha.
Mbona wewe unakuja kwa mkato hakukuita hapo hivyo? Mbona unakuja sema jamaa amenipiga? Eh? Simba Arati ana guni. Wewe kama
Wewe mwenye unaenda mkutano ya Simba ndio
usiwaienda na utuharibie China. Mbona unaenda kwa hiyo nini?
Kama wewe ni wa one term unaenda kwa two term kwa nini?
Kama wewe ni mtu wa one term, enda kwa one term. Kama wewe ni mtu wa two term, ingia side ya two term. Hii mambo unasema chio ni nini ati Simba Arati ni mbaya. Okay. Huyu mwenye anasema ni maguni, asi hatujui. Paide sasa hivi kila mtu anakula pale anaona. Hata kama mimi tuseme kama Simba Arati ananipea kama 20 bob. Alafu kucha muongee vibaya. Nitasikia vizuri kweli? Sitasikia.
Hivi amekupea kitu.
Eh, hivyo sasa atanipea by the way. Atanipea. Sasa hivi yani hiyo ni mfano, nimekasirika.
Oh, ni kwa mfano. Ah.
Hata nikiona mtu wa UDA hapa sitaki hata kumuona by the way. Nataka kare ya red, at least nikiona hivi nasikia vizuri.
Eh?
So okay, president nayo tunataka Fred Okengo Matiang'i peke yake. Hapa Kisii tunataka tukue na umoja na ile kitu. Acha niwaambie kitu kingine Wakenya wenzetu. Bunge power.
Power.
Kitu naniumiza ni aje? Hii mambo unapewa 1000 ndio unapiga mtu kura. Hiyo 1000 ndio utakula miaka yote 5.
Hapana.
Watu wameteseka kama sasa hivi nimetembea na mguu. Eh? Sasa hii tuko na vumbi, chakula kwa afford ni ngumu. Sasa hivi okay, kuna wasai wameajiriwa kwa supermarket. Mtu anakula mshahara 7,000. Mzazi anamwambia huyu jamaa mtoto wangu anakula ngati kwa super, ati ameajiriwa anakula 7,000. Akitoa rent na kukula amebakisha na nini?
Hana kitu.
Tunataka tuone maendeleo. Hii mambo ya tax, mna tax na hakuna kitu mnafanya. At least mfanye kitu ya maana yenye inaweza kuja kutusaidia hapa hivi.
Asante bro.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kwa majina ni Calvin Kamanda, Njono Moisiege Sora, Koruga Gusii Central. Mimi yangu kwanza ninaanza na mambo ya South Africa. South Africa wananyorosha watu wenye waliingia huko, lakini wasijaribu, wasidhubutu kuguza Mkenya yote kwa South Africa. Kama anawasumbua watu waambie tumuende, hatuwezi shindwa kumchukua, lakini wasimguze, wasijaribu kuguza Mkenya yote. Jambo la pili, mambo nilisikia the other time our president alikuwa anasema eti opposition hawana agenda. Sasa acha nikuulize, hii serikali hii Kenya tumepatia serikali ijenge. Mtu mwenye opposition, mtu kama Fred, mtu kama Kalonzo, mtu kama Riggy G hana uwezo wa kuguza any land ya serikali anze kufanya maendeleo hapo. Agenda kubwa ya opposition ni kutoa Kasongo juu yeye ndio the biggest problem in our society now. Na hiyo ndio kitu ya kwanza. Sasa Kasongo, agenda ya opposition ni wewe. Wewe uende home, tuendelee. Mimi nimepiga hesabu yangu na huwa nasema hivi, tukiweka Kalonzo, ndio hiyo Kalonzo, tuanzie Kalonzo. Kalonzo unajua ame work, alikuwa MP, amekuja, Kalonzo amefanya kazi, lakini Kenya alipeleka kwao ni nini? Jela. Tumeacha huyo sasa huyo hawezi qualify ku vie for presidency juu asha fail. Tutoke kwa Kalonzo, turudi kwa nani? Riggy G. Riggy G asha fail. Riggy G tunampenda.
Hawezi kwa ballot.
Riggy G tunampenda. Tunaomba atusupport sisi kama jamii ya Omogusii, tusonge mbele na Matiang'i. Riggy G wewe bado, kama tunataka ku make Kenya great, hatutafuti politicians. Let's security. Muliona kwa security mambo alifanya?
Hakukukuwa na hongo ya ufala ufala. Sababu walienda nyasi.
Waliinua.
Waliingia nyasi.
Akafukuza ma Nigerians.
Wakamgeuzia mambo ya Ayala. Mambo ya Ayala, kama wanajua Okengo ako na makosa, wamuarrest. Wache kutuambia mambo ya Ayala Ayala, wache upuzi. Matiang'i asha qualify. Na if we are ready to make Kenya great, we must be ready to choose a leader, not a politician. Turudi hapa Kisii. Kisii, our governor Simba Arati, tulikupenda, hatukupendi sahi, lakini tulikupenda. Kitu ya kwanza ukiingia kwa hiyo kiti, Arati alifire 13 1000, let me confirm. Arati alifire that wale ma ghost workers wenye walikuwa 1314. Wakati alifire hao ma ghost workers, yeye alitangaza eti wame nini, eti tumewashika na tunawafire. Kutoka hiyo siku hawajai tuambie ni results, hawajai tuambie watu walienda ama bado wako. Lakini juzi wakilipa watu wengi, kuna watu walikufa kama nani, let me confirm those people. Kuna watu walikufa, I wish ningekuwa nimezilist, but bado wako kwa payroll hapa Kisii, na hiyo ni kitu iko na bado inaendelea, wako kwa payroll.
And dead people are earning money.
Earning money. Mtu alikufa lakini ana earn pesa.
Taxpayer money.
Kama tunafikiria ku make Kenya great, kama tunataka kuweka hii Kisii kuwe great, we are not ready to choose such kind of leaders. So let's be firm. Let's be reality. Tusiseme eti tunataka ku make Kenya great, tunataka ku make Kisii great, yet you are supporting Kasongo. Kasongo, he has failed. Education system. Jana amesimama amesema those protesters wenye walikuwa wanafanya maandamano, they were right. Ni serikali ili violate their rights. But wamefanyiwa nini kama hao ndo wali violate their rights? Walishika Eric Omondi, wamemulipa ama wamemcompensate juu ya kufanya hiyo maandamano? So let's be reality. Sasa tunataka maendeleo. Sisi kama vijana tumeamua, sisi kama vijana wa Kisii hatutaki stories, hatutaki wanasiasa, tunataka leaders. Na we are ready to choose leaders. I'm Calvin Kamanda, I'm an activist from Kisii Central. Thank you.
Bunge power.
Bunge power.
Bunge power.
Power.
Mi nataka tu nipeane habari hivi na Mheshimiwa William Ruto usikize. Ulituambia tukakuamini, ukasema watu wa chini tutainuka.
Bottom up.
Sasa imekuwa kumbe watu wa juu ndio wakuje. You told us about dynasties. Leo ndio tumeona nini yako. Hii ni habari tunakupa kwa dunia mzima. Matiang'i hakujileta Kenya, sisi ndio tulimuita kama vijana na tunamtaka because you failed us totally. Ulituambia vitu zero, unaanza kutujengea manyumba. Nani alikuambia hatuna nyumba? Unataka kwenda nani aishi huko? Hiyo ma project ni zako, you want, hiyo ni unataka kuiba pesa through that. Come back to home. Simba Arati, wewe ni mtu ulikuja tukakupenda sana na tukakuchagua. Umetufeli. Nyumbani nyumbani. North south, nyumbani is the best.
Yaani nyumbani ninka.
Ninka.
Angefanya nyumbani kuwe great.
Ukikumbuka mkishikana na Osore Saati huko Majoe ulimwambia Ruto atuambie Wakisii wanyaliwe Eldoret, watoto alichoma, naombe msamaha wa Kisii. Sijui kama alienda akakuomba msamaha, leo hii uko nyuma yake. Alafu hii Kisii yenye unaiona ni ngumu sana. Tulikujaribu umefeli. Obonyira bwarorekanire aro. So ntobwati kende gionsi bono egento ogokora omwana ominto ntogwanchete, lakini yana Dagoretti oteme obogima ororo ekiagera bono manya Gusii yagosinyire nenkong'u nenkong'u.
Omonyirango twaitere. Yagusi yakong'eire nenkong'u tokonyara
Ekero nkwarenge iga iga ebiasara abanto bakorire babwate chibesa mpaka botuko.
Besa eyio ire nkobwate
Ongwae abegete etown ekaba 24 hour economy.
timbwati nonye fuliza limit
sai ire nkobwate ebesa ayio
Bono iga, inche buna eyouth timbwati nonye kende, ngotara yaani konyora eribu, nkogenda ntugame
tobwati.
emetandoka.
ng'akere Nyasaye mbuya mono. Aye karue chicontract buna okorwa, kana kwagacha genda reta abachina bao korwa gose mpaka oyo bae chicontract. Estadium nyenache nyebeke inse naende nyeimokie igoro buna yarenge, onyore chibesa, ona gotoa 500 na elifu, mbuya mono.
Lakini as from next year, bag your things and leave because sio kwa ubaya, hatukuchukii, hatukuchukii, ni kazi imekuwa ngumu kwako.
Go tutamnunulia mabag. Aweke
Na mnataka kumsaidia hiyo kazi ikuwe light.
Hiyo kazi ningekusaidia ni kubeba tu mabagi
Tume sokoni. Oh.
na ena coach.
Wanataka mtu wawili paro wawili.
Alafu Matiang'i, ukiongea mbaya juu ya Matiang'i, sijui kama hii ni Kenya yenye huko,
Yes.
Itakuwa
Ni kama ni Msudanese.
because it is not about even Kisii only. Hiyo ni nini ya mwana Kenya yote wanataka Matiang'i, yaani hivyo ndio amesema. Riggy G, you are our friend na bado wewe ni rafiki yetu, lakini wacha nikwambie Riggy G, saa zingine wacha tuambiane ukweli, si kwa ubaya. Kalonzo, you have been on the government na umekuwa all along even other than Matiang'i.
All along.
Na unajua mkienda kukaa hapo mkichagua Flag Fellas United Opposition, nataka muangalie hizi vitu.
Done
Kalonzo, you have been there. Riggy G, umekuwa hapo dio nini na nini na nini, lakini nataka niwaulize kitu moja. Vitu Matiang'i amefanya kwa hiyo miaka amekuwa 10 kwa serikali, nani ako na record hapo? Consider hizo vitu na muone ni nani hata nyinyi.
Consider, let's be reality.
Consider.
Let's be reality.
Let us be a reality.
Hiyo ni ukweli.
We must make Kenya great.
Angalia hapo.
Hapo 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 nakubaliana.
We must make Kenya great.
Kitambo pasi ya shule ilikuwa inabebanga watu maabiria, saa hii ni yellow.
Yes.
Maabiria Matiang'i aliiba hata mtihani ikuibwa.
Saa hii kubaya.
Ulikuwa ulipata D minus ukijua ni D minus yako. Si ati umepata A brain unaenda kufanyia mtu surgery anakufa. That is Matiang'i and that is Kenya we need. Sasa mkikaa hapo juu muangalie kazi. Msituangalie ati how long have you been in politics. Consider how imefanyika nini.
Hao ndio
Matiang'i si tumuita, tulimwambia si mimi, Wakenya wote walimuita wakasema tunataka Matiang'i. Kama ni pesa aliacha World Bank huko akakuja. Tunataka tusafu.
Yeah, we are ready.
tunaweza mchangia by the way.
Hata kama hana pesa ya kampeni tunamchangia na tutaenda free.
Tunaweza mchangia kila mtu. Sisi tuko ready.
Alafu Unye ni benye Unye akisema ni right ni right ni right, left ni left. Kenya tumechoka. Kasongo, Simba Arati, nyinyi wa Kenya pia hatuwadhulumu vibaya na hatuwachukii, lakini ni kazi imewalemea.
Must go. Mwambie abadilishe shati. Mwambie abadilishe shati.
SHA ndio hiyo leo inafanya, kesho haifanyi. Education system hata hatuelewi saa hii tuko wapi na wapi, imefail. Hiyo ni kitu Matiang'i ana fix na just one man. Alituambia One week.
Hiyo ni one week. That man is very hardworking and we are ready to vote for him.
Hata Ruto najua Jariji Ruto atakipenda hiyo kazi.
We will not fail him. Matiang'i will not fail you.
Juu hata wewe mwenyewe unaishi Kenya yenye hata uone kama inakupeleka vizuri. We kaa kando kidogo hivi, hiyo driver ingia hapo ndani uone venye anatupeleka mbinguni.
Yes.
Sasa Kenya yote one term,
Siku zombo. Siku zombo.
Matiang'i siku zote, Simba Arati, wewe tuende nyumbani tulime kidogo tusaidiane na wewe.
Unampatia kashamba kidogo alime pale.
Shamba uko naye, wewe kuja na mafuta, trakta iko imepakiwa, lakini tutalima lima alafu tutaona.
Oh.
Asante sana. Bunge power.
Power.
Oh. Yes, bwana chama.
Bro, kusimama kidogo. Mimi naona umeongea vizuri sana na iko sawa, uko one term, si ndio? Na hiyo ni demokrasia. Si unaona hata mimi niko two term, na hiyo ni demokrasia. Sasa mimi nataka kuambia hivi, Matiang'i ukweli ni mchapakazi, alichapa kazi time yake. Mgala muue na haki umpatie, si ni kweli?
Bulldozer.
Matiang'i kwa hao watu umetaja Kalonzo, Riggy G. Riggy G alikuwa DO, Kalonzo akakuwa nini, amekuwa minister, amekuwa kila kitu
Amekuwa vice president.
Amekaa over 40 years.
mpaka vice president, lakini huwezi mkompea na Matiang'i kikazi, hiyo ni ukweli, si ndio?
Hiyo ni ukweli. Hata Kalonzo mwenyewe anajua.
Riggy G alikuwa DO wakati wa operation wa Moi. Sasa huyo hata hatujui kazi yake amefanya ni gani, si ndio? So Matiang'i hapo tumeelewana amefanya ka? Sasa na mimi wacha nitetee huyu wangu kidogo, kazi pia alifanya. Si huyu Ruto, mimi natetea president.
Anzia time ya Moi bana.
Mimi tu tamsiko uniform, niko huko juu.
Sawa. Sawa.
Sasa huyu William Ruto, mimi wakati alikuwa agriculture minister, kama agriculture minister 2008 after 2007 elections, Raila akampea docket ya agriculture. Do you know that William Ruto ndio the first minister wa agriculture Kuleta subsidized fertilizer.
Alafu akapanga rangi nini kwa
Yes.
Kidogo tu, kidogo tu, rangi ni juzi imepakwa.
mchanga. Yeye ndiye alipaka, yeye ndiye alipaka.
Aliperform na
Wewe unamtetea.
No, mimi naongelea 208, bro. Ah, mimi naongelea 208.
wacha tu
Siongelea juzi, mimi naongelea 208.
let us learn to listen.
208 hata labda ulikuwa mtoto labda 208. Si ndio? Mimi 208, bro, nilikuwa second year University of Nairobi. I saw what was happening. Ruto ndiye alikuwa first agriculture minister kuleta kitu inaitwa subsidized fertilizer. Hiyo ni fact. Vile Matiang'i alifanya kazi akiwa minister, huyu pia akiwa minister kuna yenye alifanya. Number two, si unajua hapa juu tuko na kitu inaitwa Kisii Polytechnic, si ndio? Hizo zilikuwa among the TVETs wakati Ruto aliingia, ilikuwa inaitwa GIT, Gusii Institute of Technology, si ndio? Wakati Ruto alitolewa Minister for Agriculture in two, exactly.
Alienda higher education.
Wakati alitolewa Minister for Agriculture in 2009, Kibaki alimvuruta akamweka Minister for Higher Learning, Higher Education, hiyo Higher Learning. Ruto ndio first minister wa kuleta kitu inaitwa TVETs Kenya, si ndio? TVETs ndio hizi ziko paka ukienda Marani utapata ka TVET kanafunza watu. Watu walikuwa wakimaliza high school, mtu kama amepata D, yeye ati hana matumaini ya kuenda mahali popote. Lakini wakati TVETs zilikuja, mtu anafanya KCSE, kama umeanguka mtihani, hata wewe uko na college unaenda uanzie huko chini ukipa. Hiyo ni ya Ruto tick, si ndio? Still akiwa Minister for Higher Learning.
Lakini watapata kazi.
Ngoja.
Ani sawa, regardless bro. Haya, wale wenye hawakuibia mtihani wenye Matiang'i alifanya, watu wamepata kazi. Sawa.
Ngoja.
Wakati Ruto bado alikuwa Higher Learning Minister, mimi KCSE nilifanya 2006 kutoka Cardinal Otunga. Hapo nyuma wakati watu walikuwa wanafanya KCSE 2005 kurudi nyuma, mtu alikuwa anapiga miaka 2 nje ndiye aitwe university. Si ni ukweli? Kwa wale walikuwa hizo enzi, wale wanajua hiyo system ya hiyo 844 zile enzi. After Ruto amepewa docket ya Higher Learning Ministry, Ruto aliongeza university zile zilikuwa colleges akazipea charter zikakuwa university. Unaona? Wakaongeza intake under Kibaki kwa ile story ya Vision 2030, but Ruto ndiye alikuwa Higher Learning Minister.
Ikibaki.
Vile mnapea Matiang'i credit akiwa under Uhuru Kenyatta, tunapea Ruto credit akiwa under Mwai Kibaki. So Ruto Higher Learning Minister akapea university zingine charter na wakaongeza intake, double intake kwa universities, si ndio? So that mtu ukimaliza KCSE haukai nje 2 years ukingoja kuenda college, unakaa only hiyo hiyo. Ukimaliza, for example, wale walimaliza 2025, saa hii wana expect to join college hapo September, so that's one year. Unaona, so akapunguza hiyo period of staying at home from 2 years to one year, and these are facts that are there, bro. Si ati natetea tu juu labda nimepewa kitu.
There we are, we tell the you.
No, these are facts that are there. So hebu imagine unamaliza shule unagonga miaka 2 nyumbani. Kama wewe ni kijana na ulikuwa bright, unafaa kwenda university. Hiyo miaka 2 unakaa nyumbani, you might even give up. Upate hata umeingia madawa nini, hata usiende university. Kama ni msichana, hiyo miaka 2 anaweza pata mimba, awache kwenda hata shule ama olewe. So mgala muue na haki yake umpati. Na mimi ndio maana niko two term, bro.
Thank you very much.
Na ni
Haina shida.
Bro,
Thank you for understanding.
demokrasia.
bro, usiende,
Thank you so much.
Umeongea ukiwa pole pole.
usiende, nyamaza, usiende.
Umeongea ukiwa kwa haya akiwa minister whatever.
Wacha nimwepe.
As a president, tupee comment mbili.
Wacha kwanza kidogo, wacha kidogo.
Haya, wacha nimalize swali ameniuliza ndio uendelee.
Wacha kidogo, wacha niko hapo, niko na wewe hapo. Mafi ya kale hayanuki.
Mnataka kuchagua Matiang'i juu alifanya kitambo.
Yakinuka, sikia, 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 ya kale yakinuka sio ya kale.
Tupee president.
Ndugu yangu, hata Matiang'i juzi akiwa na education, mtihani ulikuwa unakuja kutokea, mtihani unakuja kusomwa si ni January, lakini akaweka mtihani unasomwa, matokeo yanatokea before the Christmas.
Before one week.
Exactly. Hiyo ni tick.
Sasa chenye tunauliza Ruto, Ruto alituahidi ya kwamba bottom up.
As a president, Karen.
Hatukujua bottom ni mafuta, hatukuamua, hatukujua kumbe mafuta ndio bottom,
Wewe umeiona? Wewe umeiona? As from yangu umeiona?
Nitajibu hiyo, bro.
hatukujua kumbe bottom up ilikuwa ni mafuta, alikuwa anamaanisha mafuta ndio itapanda, ndio bottom up. Akatuambia atatenga, atatenga. Juzi juzi Rais Ruto alikuwa hapa hapa Kisii, akaenda Suneka mpaka tukaona matrakta Suneka, matrakta zimeweka Suneka,
Yes.
Airport.
wakaanza kutengeneza. Akiwa alipotoka sasa na Suneka hakuna stadi, wakabomoa mpaka sasa hivi wamefunga.
Hata stadium hapa aliendeza alianzisha hivi. Sasa wamebomoa.
Ende huko nani, angalia.
Ameweka 1 billion.
So tumemjaribu, hatumuamini. Tumemjaribu. So ndio maana tumeita yule Mr.
Tumwamini.
Fix. Ile kazi alifanya tukaona na macho, naye pia tumjaribu.
Hakuna kufika.
Naye akifanya ujinga ni one time.
Bado tunaweza
Naye pia maana tumempea huyu ameshindwa. Kuna ile wimbo inasema ukipewa utaweza. So tumepea Ruto ameshindwa.
Anaweza, atawezana.
Tumeita yule kijana tuliona akifanya kazi nzuri, naye pia tunampea one time, akishindwa nyumbani.
Nyumbani.
Kwisha maneno.
Naweza jibu hiyo? Haya, ndugu yangu, simama hapa sasa, nataka kuwajibu nyinyi mkiwa pamoja. Unajua wewe umeniuliza Ruto amefanya nini akiwa president, si ndio? Mimi nataka nikuulize, wewe ushaitembea Nyanchwa?
Mimi na kwanza ndio nakaa.
Unajua Nyanchwa vizuri hapa? Ndio unakaa? Hata mimi naishi, hata nimelelewa hapo. Nyanchwa pale ukienda Kisii Special School, kuna affordable housing zinajengwa hata kama huzitaki. Lakini kuna watu pale wanajenga wanalipwa pesa. Si ni kweli? Jamaa atanunulia mtoto wake maziwa na atafanya 1 2. Atakuja nimbadilishie screen yake ya simu imepasuka pale Uhuru Plaza akilipwa. Economy imeso. So kuna kitu inaendelea hapo Nyanchwa. Gusii Stadium, Ruto alikuja hapa akasema amepatiana 1 billion ya kujenga hii stadium. Uhuru Kenyatta alipatiananga 300 million. 300 million yezi jenga that Gusii Stadium, capacity ya watu 20,000. Si ndio? Ruto amesema hiyo stadium in under 9 months. Saa hii inabomolewa ijengwe ya fresh.
Tangu aseme sasa miezi ngapi?
Haya. Saa hii ni miezi 2 I think.
Akiongea ilikuwa ni Ilikuwa nini?
Ilikuwa nini? Ilikuwa last month I guess, ikianzaanza. Sasa nikikuja, I'm not guessing.
Don't guess. Sure.
No, time now siko sure.
Ilikuwa mwezi wa 4.
Time now siko sure.
Hii ni mwezi wa 6, miezi 2 imeenda.
Sasa nataka nikuambie hivi.
Wakati alileta nini Nyota?
Nyota Fund.
Ilikuwa ile mwezi wa ngapi?
Ndugu yangu umeniuliza swali mzuri na unajua tukielezana hapa ndio tutaelewa hii siasa, nani anafanya kitu, nani hafanyi kitu. Unaona?
Ukiwa hapo kwa affordable houses, unaweza kunikubalia?
Sasa affordable housing kwanza, sikumaliza affordable housing.
Ukiwa hapo kwa affordable houses.
Zingine zinajengwa Manga. Unaona? Sio Nyanchwa peke yake.
Nikuulize kitu.
Niulize. Na uache nijibu.
Ndugu yangu, Kenya kumiliki shamba lazima ukae na cheti, title deed.
Ni kweli.
Hatujabadilisha katiba ya Kenya ituambie ya kwamba ukienda kupewa hiyo nyumba itakuwa yako milele, maana rais mwingine akikuja hizo inaweza kuwa shit. Aseme hiyo ujinga, anasema kama huna title deed, kama huna title
Housing affordable. Ni zetu.
Hatujaenda referendum, hatujaenda referendum, tubadilishe katiba, tuambie kwa nyumba ya affordable hizo utakuwa unamiliki.
Hapo ndio tunakuja.
Alafu tena
Hauwezi miliki shamba Kenya kama una title deed. Kwisha.
Affordable housing. Is this a priority for Kenya for now?
Hatutaki bwana.
Leo tungekupa president.
Tuko na manyumba.
Wewe ungeona hiyo ndio kitu ungeanza naye. Ndio shida kwa Kenya wako nayo.
Okay, unajua si ati hiyo ndio shida Wakenya wako nayo. But unajua kwa ile Vision 2030 ya Kibaki, eh? Hata Azimio ya Raila Odinga ilikuwa na affordable housing kwa manifesto yao.
A priority.
No, okay, it is of course.
It is This where.
Kwa nini unajua mimi na wewe Kisia tunaweza kuwa tunaishi better than watu wanaishi slum Nairobi. Kuna Mathare.
Si angefanya hapa because it's a city.
Fanyia wa masilamu.
No, sasa because saa hii alipitisha sheria ya ile inaitwa housing levy.
Alipitisha wapi? Na wabunge.
Wali introduce housing levy kwa parliament.
This one why this is a priority.
Yeah?
This is a priority.
Yeah, it is affordable housing is a priority to Kenyans.
By who?
Eh?
By
Those people who live in slums, kuna watu hawaishi na dignity bro.
Ndugu yangu,
Hatuna madawa hapa, hatuna barabara hapa, unaenda kujenga nyumba. Hiyo nyumba wewe unajua mimi tuko hapa, nani ataenda kuingia kwa hiyo nyumba?
Eh? Oh, eh?
Islam in Kibera Nairobi. It was a priority.
Yes.
Hii kuungana na Sakaja wakakuwa na joint, how do we call that nini?
Hiyo working together relationship hiyo joint, eh.
Hiyo ilikuwa inafanya Nairobi. Not to everyone. If you told me today you are building an house in Nyanchwa and my home is in Gesonso, do you want me to escape from Gesonso?
Nyanchwa.
I come to live in
But not everyone lives near town.
Not yet. But it is a priority.
That's what you should understand. Yeah?
Ndugu yangu,
Yeah, you know,
How men
mimi
affordable housing for develop.
natoka huko Maliba chini, niko na kwangu. Sasa utanitoa kwangu nikuje kuishi hapa, maana
See,
Ukikata mshahara yangu
Kisii haya, before uende mbali, Kisii sisi ndio tunalisha watu kutoka Kisii inalisha Mombasa, Kisii inalisha Nairobi, Kisii inalisha nini.
haiko meant. Yes.
Sisi wenyewe tunajiweza, hatutaki nyumba, maana tuko na nyumba zetu.
Tunataka barabara.
Unaona wewe unajiweza. Kuna wenye hawajiwezi.
Kisii, wewe, Kisii, Kisii tuko na mashamba
Hakuna Mkisii hana nyumba.
Kuna wenye hawana bro.
Hakuna Mkisii hana nyumba. Huyo mwenye hana ako na mali ya kulala
Kisii, ndugu yangu.
Alafu
hata kama hana.
Bwana Jam, sasa
ukikufa utakuwa wapi? Kwa hiyo nyumba, kwa hiyo ghorofa.
Yes.
the question is
Yes.
Ukikufa utakuwa kwa hiyo ghorofa.
this issue of affordable housing. Unajua watu wanakatwa mara mbili. Wale watu wako kwa salary Wanapigwa tax, wanakatwa, si ndio?
Housing levy.
Na bado wanakatwa housing levy.
Yes.
Na bado ukiingia kwa hiyo nyumba kuna pesa utalipa.
Tena mingi.
Sasa it means
Sasa mimi
Unanunua tena.
unajenga nyumba tena, ukipewa hiyo nyumba tena unalipa ndio upewe hiyo nyumba hapo umejenga.
Kitu tunafaa kuongelea ni hii. Eh? Sio kukataa nyumba zisijengwe. Kitu tunafaa kuuliza, hii nyumba inajengwa kwa government land, si ndio? Na watu wanakatwa housing levy. Ah, wanakatwa housing levy.
Na ununue.
Why should they pay again for the same house?
Na ununue.
That is it.
Hiyo ndio swali tunafaa kuuliza. Lakini for affordable housing,
And second thing, these are priority for me.
Ya mwisho, kwa hiyo ya priority ya mwisho kwanza, any project ya serikali inatumia fund ya serikali lazima ikuwe na public participation. Haikufanywa.
Public participation, mimi na nyinyi tutaelewana hapo,
Haikufanywa.
Ilifanyika,
tutakubaliana.
Haikufanywa.
ilifanyika.
Ah, hata mimi siku participate.
So
So haikufanyika. So kitu tunafaa tuelewane, tuangalie kamera tuseme hivi sisi wote.
There is something behind the affordable housing.
Kitu tunafaa tuelewane ni hii. Any government project inafaa kuwa carried out, iwe ya national, iwe ya county, tunafaa tuitwe for public participation.
County per county.
Hiyo tunaelewana.
County per county.
Kila anywhere Kenya, as long as pesa ni yetu inatumika, tunafaa tuitwe for public participation. So ndugu yangu, sasa ukaniuliza, sijamaliza kukujibu. President huyu amefanya nini akiwa rais, si ndio? Na nataka kukuambia hivi, na mimi hata nimeandika masoko ile bottom up, kutoka chini kwenda juu. Rais anajenga masoko across the country. And this one, sitakwambia ni soko zote gani anajenga. You will also need to do your own research because nimeona wewe ukipewa microphone unaongea hata Kizungu, meaning you can carry out your own research, si ndio? So Rais, Gikomba Market Nairobi, hiyo soko imesumbua watu for a long time. Watu wanakuja wanachoma, wengine wanataka kugrab shamba, si ndio? Wengine wako na interest zao tofauti tofauti. Sasa hii rais ameweka 2 billion. Hiyo Gikomba inajengwa fresh so that hata wale watu wanauza karibu na mto wamesongezwa, hakutakuwa hata na maafa. Hiyo number one. Ukikuja Kisii, kuna Nyakoe Market inaendelea pale Kitutu Chache South kwa Mheshimiwa Anthony Kibagendi, si ndio? Utaenda pale uone, eh?
Najua iko.
Ukienda pale Road Kopany, Homa Bay.
Hapo Nyakoe imeanza kujengwa wakati gani? Mwaka gani?
Nyakoe imeanza sijui ni 2 years ago.
Which project? Which year?
Bwana, Nyakoe imeanza wakati wa Uhuru.
Sijui annual. Ah ah.
Ilikuwa ni ya Uhuru.
Hapana.
Nyakoe imeanza ni wakati wa Uhuru.
Hiyo we can dispute mpaka asubuhi.
Nyakoe market imeanza
Projects za soko ni za Ruto.
Ah ah.
ukweli.
No, ni za Ruto bro.
Nyakoe market.
Hiyo tunaweza bargain mpaka
Walai countrywide.
Nyakoe market imeanza wakati wa Uhuru.
Haya, wacha mimi nikupangie zangu. Nimesema Nyakoe Market.
Hii ni Uhuru.
Ukienda pale inaitwa aje Bungoma, eh? Kuna Naitiri Market inajengwa. Eh? Ukienda Vihiga anajenga Luanda Market and many more.
Sasa hii roho ya Ruto, hii roho ya Ruto.
So hizo soko zikijengwa bro, wamama watafanya shughuli zao pale. Unaona mama kama yule anauza pale au anauza hapa, hawana hata mahali anaweka mboga yake imebaki. So pale watakuwa Yes.
Before nisahau kitu.
Spirit.
Unaona wewe ni mtu unafanya research vizuri sana.
Yes.
Wakati Ruto iliingia president ilikuwa 2022.
Yeah, 2022.
Wakulima wa majani chai wakati aliambiwa walikuwa wanakula kilo ngapi na pesa na shilingi ngapi per kg?
Yes. Bonus. Bonus inategemea na kila county.
Not every county but ile tuseme Murang'a, Kericho and from you maybe
Hata Kisii, Rianya hapa juu, Kiamokama.
Ilikuwa moja.
Ilikuwa ngapi?
Hapo siko sure about the price, lakini kitu naweza kuambia, unaona mambo ya bonus ya chai hiyo inategemea na kila county.
Yes.
The prices za kila county.
Because nakumbuka uliniambia akiwa agriculture aliperform sana.
Akiwa Minister of Agriculture, subsidy ya fertilizer.
Okay. Tuachane na hiyo. Last year bonus wakulima walipata na pesa ngapi?
Ya chai.
Regime ya Ruto.
Labda tuangalie. Tunaweza angalia.
Angalia, angalia uniambie.
Tunaweza angalia hapa.
Before ukiendelea kuangalia hapo,
Endelea tuangalie.
Angalia, angalia, angalia.
nimekubali kweli spirit ya Ruto imeingia kwa huyu jamaa.
Angalia, wacha angalie.
Unajua Ruto anaweza ingia hapa Kisii asema barabara inatoka Nyamataro ingie Suneka, ingie wapi, na huyu ameanza kusema Nigeria,
Wacha angalie kwanza.
Wacha tuangalie bonus.
Nigeria, Nigeria.
Wacha tuangalie bonus ya chai, si ndio?
Tukiwa hapo ndugu yangu, tukiwa hapo ndugu
2025
Si bonuses?
yangu,
Package.
2025 2025
tukiwa hapo ndugu yangu, unajua mbona walinyamazisha nani Kebaso, Morara Kebaso? Mbona walinyamazisha? Alikuwa anaongea ukweli, wakamtishia, walimtishia kumpiga tax kwa biashara zake, akanyamaza ili asiendelee kufunua zile nini project
Vampire Diaries.
2025
fake. Wakamtishia sasa hivi Morara Kebaso huwezi kumsikia. Walimwandikia ndugu yangu, Walitishia Kebaso Morara, akaacha kufungua zile siri ambazo ukweli alikuwa anaona kwa ground. Hizo soko unasema hiyo tungeenda hapo, unasema tukienda hapo unapata imelaunchiwa mara si mara saba, Imelaunchiwa, imelaunchiwa.
Ni ngapi umepata?
Sasa tumepata hiyo ya chai. Ya chai nilikwambia inaenda na kila kaunti.
2025.
2024 2025. Si ndio? Walideclare nini ya ngapi? East by region, si ndio? Eastern Rift farmers earning between 26 and 57 per kg. 24 2025. Si ndio?
Saji 2020.
Hiyo ni Eastern na Rift Valley, si ndio? 57, between 26 na 57 bob, si ndio? Nyanza West, Western ndio hii. West of the Rift Valley 95 to 106. Eh? So anyway, hii ya chai bro inategemea, unaona kama Kisii for example, the reason why bonus inakuja ikiwa chini, eh? Ni kwa sababu tuko na tea factory mbili around within hapa. Kuna Rianyamwamu na kuna Nyankoba.
Sawa.
Una get?
Achana na hiyo chai.
Aha.
Hiyo umesema ilu super hiyo ya mbolea.
Yeah.
Alitoa 7,000 Subsidy.
Subsidy, subsidy. Ah, hiyo akiwa minister.
Hata saa hii ameitoa 35.
Hata saa hii eh. Ehe.
Nakuuliza, tulikuwa na nini saga hapo, umesikia kitu imefanyika huko nini, mbolea imewekwa mchanga, wanasema ni mbolea na imepakiwa.
Yes. Eh, hata huyu jamaa ameuliza ya mbolea ya mchanga. Sasa hata president mwenyewe aliongelea hiyo kitu juzi. Alisema hata watu wengine tukawapea minister agriculture, wakaenda wakaanza ukora, wanaweka mchanga wanauzia wake, akimaanisha nani?
Ndugu yangu.
Franklin Mithika Linturi.
Alifanya
Amefunzwa.
Yes.
Unajua huyu jamaa
We need to blame.
No, that is why he said like Frank Linturi.
Jamani
There is nothing you can do.
Huyu jamani cartel. Rais ni cartel.
Eh?
Rais ni cartel. Kwanza alipatikana kwa fake gold ile deal. Alikuwa ndani.
Gani hiyo bro? Gani ya gold?
Wewe nani hapa Kenya?
Which one bro?
SGR compensation.
Haukumbuki?
Eh.
Haukumbuki? Alikuwa kwa
Wewe tutamuoa.
Eh?
Wewe power.
Anyway, Bunge power. Bunge power.
Power.
Lakini kitu napendea kitu napendea watu wetu wa Kisii.
Kuna swali lingine au anakuuliza bwana
Kitu napendea watu wetu wa Kisii na kitu tunataka kukataa. Mambo ya kupiga wale wenye wako na opinion yao.
Hiyo hapana.
Hiyo nayo tunaweka X.
Huwezi gusa.
Wakisii ni watu wako na demokrasia tangu zamani.
Na ni watu wenye amani
Sisi tumelelewa hapa, tumekuwa na demokrasia tangu zamani.
zamani.
Kwa hivyo sisi mambo ya kupiga wengine kwa sababu wako na opinion zao kwingine kwingine, hiyo tunakataa.
Hiyo hapana.
Tunasema kila mtu aseme yale mambo anafaa kusema.
Haya mambo wacha nikwambie tu tamu. Na acha nikwambie power.
Bunge power.
Wacha nikwambie vizuri.
Asante sana.
Hii mambo hii ya goonism si eti imeanzia hapa hapa. Inaanza kutoka juu. Hii serikali yenyewe, hii regime ya tuko ya sahi. Ni yeye ndio iliform hiyo mambo ya goonism. Hakuna serikali ingine hapa nchi imeform hiyo mambo ya goonism.
Mimi uta protect point yako yote.
Wacha nikukate. Wacha nikwambie, government iko na all organisms needed for to serve us, isn't it?
Yes, yes.
And any criminal is an offense to the anafaa ashikwe.
Anafaa shikwe.
So who is this a goon as a government?
Aguni.
Tuambie.
Goons are those people misbehave and maybe beat others.
Okay. Serikali inawajua, tuko na DCIO, tuko na DC nini, tuko na CID, wanawajua.
Yeah. Serikali inafaa kuwajua. Wanafaa kuwajua.
Mbona wasiwajue na wawashike?
Hiyo ni majukumu yao.
Then so even if we tell you the government imefail, hiyo ni unaona kama tuko
Sasa wacha
The government has
na makosa.
Ah ah, wewe ongea opinion yako, una makosa kuongea.
failed. They some people have
Eh, leo saa hii ni maguni wangapi wako kotini huko wanajibu maswali, serikali imeshika na wametumwa na nani?
Ndio maana katiba imekuruhusu. Sijaona, sijaona, sijaona bado.
Eh? So what is the work of DCI?
Sasa DCI tunafaa tuwaulize kazi yenu ni gani? Mbona mshiki goons?
Sasa unauliza nani? Because wewe ni serikali, tena unauliza nani?
DCI.
Mwekee mic,
Ah,
Uko ndani ya serikali, uko ndani ya
mwekee mic,
mimi ni supporter
serikali.
mwekee mic,
wa serikali.
Hmm?
Sasa mwenye unaona DCI hapa juu.
mwekee mic.
Hapa DCI hapa juu.
Mata ni
Mimi ni supporter wa serikali. Mimi sina authority ya kushika mtu. Mimi naweza sema aje, kuna watu wameumiza wengine. DCI, shika hao watu, hiyo ni kazi yenu, ama polisi yoyote.
DCI, who is the DCI? It's a government organism.
No government, si ndio? It's an organ of the government. Na inafaa kufanya mandate yake.
Then so imefail hiyo function, wamefail hapo.
Sasa kama imefail, tuambie DCI imefail.
Si ndio?
Sasa wewe mtu wa tuta mwambie
President hawezi kuwa kila mahali.
Ah, hawezi kuwa kila mahali, lakini yeye ameshindwa kuwa kama manager because hawezi kuwa kila mahali. Kama ni magunzi wako Kisii, ana Pigia county commissioner akimuuliza umeshika wangapi, DC au huu ni judge leo ni kuna watu 10.
Labda amempigia ni vile mimi na wewe hatujaona. Labda amempigia ni vile mimi na wewe hatujaona, bro. Anyway, president kila asubuhi anapewa security briefs. Lazima apewe. So labda ameuliza au goons wanasumbua watu, mbona hamwashiki?
Do you remember wakisema nani akisema security intelligence iko dysfunctional? Do you agree?
I agree. Tokolira.
It is so that only ama kuna vitu mingi alafu niko
Lakini
So watu wa tutam kuna venye wamekuwa challenged na wametap out. So bunge la mwananchi limeisha kwa leo.
045.
Kikao 045.